Na mtazamaji, kuna maswali mengi ya kuweza kujiuliza. Mbona kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga aliweza kunyamaza na baada ya kuweza kuelekea moja kwa moja katika taifa la Uingereza? Naam, andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na kunyamaza kwa Raila Amolo Odinga ambaye hatujaona hata hajazungumzia swala zima kuhusiana na kukamatwa kwa Wycliffe Oparanya. Je, taarifa za ndani zinasema nini? Kulingana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Profesa Herman Manyora, anasema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana huenda Rais William Ruto aliweza kumlipa kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga mamilioni ya pesa ili aweze kunyamaza na asiweze kuzungumzia serikali ya Rais William Ruto. Je, huu ni ukweli ama ni uvumi tu? Kulingana na Profesa Herman Manyora ambaye aliweza kuchapisha kwenye mtandao wake wa Twitter, aliweza kufichua kwamba je, ni nini hicho ambacho kilimfanya Raila Amolo Odinga ameweza kukaa kimya na hajaweza kuzungumzia swala hilo? Kulingana na Profesa Herman Manyora, anasema kwamba kuna uwezekano huenda kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kuna kitu ambacho amelipwa na ndio maana hazungumzii uongozi wa Rais William Ruto kwa sasa. Hayo yanajiri wakati ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba wanasiasa wengi huwa wanaangalia tu maslahi yao wao wenyewe, lakini hawaangalii maslahi ya wananchi, na ndio maana wengi wanasema kwamba mazungumzo baina ya muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza yanalenga tu kuwafaidi wanasiasa mbali si wananchi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba kuna uwezekano kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amelipwa pesa ndio maana amenyamaza, hajaweza kuzungumzia uongozi wa Rais William Ruto? Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii.